Kiingereza ambalo maana yake ni hiyo hiyo tunayoijua. Boost ni kama kusaidia, kama kusukuma, kama kuchochea, kama kuamsha ari fulani ya kitu kifanyike, si ndio? Hawa wenzetu baada ya kuona kwamba tunasuasua katika sekta ya elimu, hasa elimu ya msingi, na kwa kuwa tulishaanza jitihada kwenye elimu ya sekondari kupitia SEQUIP, Secondary Education Quality Improvement Program, wakasema hebu tuje na hiki kitu kinaitwa Boost ili tusaidie hata huko kwenye elimu ya msingi kufanya nini? Kuchangamke, kuwe na uchechemzi. Wao wamejikita zaidi kwenye kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunza, lakini kuboresha miundombinu, na tatu, kuboresha mazingira ya mwalimu. Boost imeanza kwa kutoa shilingi bilioni 230 nchi nzima ambazo zinakwenda kujenga shule mpya mpya kama hiyo mnayoiona hapo. Yaani hii ya kwenu moja jumlisha na zingine ziko huko 301. Tumejenga shule mpya 302 kwa mpigo kwa wakati huu mmoja. Zipo zenye mikondo miwili kama hiyo mnayoiona hapo, lakini zipo zenye mkondo mmoja mmoja, lakini vitu vingine vyote ni kama hivyo, isipokuwa darasa linakuwa moja moja. Hiyo ya kwenu nyinyi na madarasa mawili mawili kwa sababu ya idadi ya wanafunzi waliokuwepo hapa. Nini ujumbe wenu kwenu? Ujumbe wangu kwenu, tunapoamua kufuatilia hivi ni baada ya nyinyi kutuletea taarifa. Tumeleta hizi pesa tangu mwezi wa 4. Tarajio letu ilikuwa ni kwamba inapofika tarehe 30 Juni haya majengo yote kama sio kumaliza, tulitarajia tukute mmebakiza kuweka soketi za umeme na vitu kama hivyo. Naomba niwape takwimu zifuatazo kama ilivyokuwa tarehe 15 Julai. Ndio maana pale mmenisikia nasema kwamba nyinyi hapa, mimi najua nyinyi mko kwenye hatua ya kupaua, lakini kumbe sasa hivi mmehama, mko hatua ya nini? Ya umalizaji. Ilivyokuwa tarehe 15 mwezi wa 7, shule tatu zilikuwa hazijaanza kabisa ujenzi. Yaani hata kuchimba msingi, hata eneo la kujenga hawana. Bado wanapapasa tu, wakienda kwenye akaunti wanachungulia ziko milioni mia ngapi, wanarudi wanarudia. Tangu mwezi wa 4. Hao ndio Watanzania. Tukikaa mtaani tunasema shule imejaa, watoto wetu wamesongamana, hawana pa kwenda. Mama wa watu amejikita, ameumiza kichwa chake, rais wetu mtukufu, napeleka hela na kuletea hela kajenge. Mpaka tarehe 17, tarehe 15 mwezi wa 7, shule tatu hazijajengwa kabisa. Moja iko Ubungo, moja iko Kinondoni na moja nafikiri sijui iko wapi. Hawana maeneo, wanataka wajenge magorofa na mbwembwe zingine kama mnavyojua. Shule 10 zipo kwenye hatua ya msingi, ndio wanahangaika sasa kumwaga zege na vitu kama hivyo. Shule 21 ziko kwenye ujenzi wa kuta, ndio wananyanyua nyanyua, wanakaribia karibia kufunga mlenda, hawajafika huko. Shule 32 ziko kwenye hatua ya renta. Shule 60 ziko kwenye upauaji. Ndio hii ya kwenu. Kwa hiyo nyinyi mko, tulipokuwa tunawasoma, tulikuwa tunawasoma kwenye shule 60. Shule 146 ndizo ziko kwenye hatua kama hii iliyofikia. Maanake sasa tukienda ku update taarifa kwa wiki hii, hizi 146 zitaongezeka zaidi, na ya kwenu ikiwa imeenda na hizi 50 labda zitakuwa zinaongezeka zile za nyuma. Shule 30 tu kati ya shule 302 ndizo zimekamilika na tayari zinaweza kuanza kufundisha. Unaweza ukaona ni aina gani ya utekelezaji tuliomwangusha Mheshimiwa Rais. Kumbukeni fedha hizi tulipopewa na Benki ya Dunia, tulipewa kwa masharti kwamba ukikamilisha kwa wakati na viwango vinavyotakiwa nitakuongezea bonus nyingine, ili tukawasaidia hao huko, sijui kwa Mduli, sijui kwa nani, ambapo bado kuna msongamano. Sasa kwenda kwa kumbwela mbwela hivi, madhara yake tunaifanya nchi ikose pesa. Ndio maana tumesema kila tunapokuja tukae na nyinyi tuwaonyeshe. Mkuu wa shule unapopewa ujenzi, yani hilo ni kama tumekupa fupa, litafune kwa mawe, ligonge gonge kwa vyuma, litafune litafunike. Afisa elimu tukikuletea mradi ujue sasa hakuna kulala, ni kuhangaika usiku na mchana. Wahandisi tukileta mradi kwenye halmashauri, maana yake tunataka muwe very close to this departmental users, kusaidia kuhakikisha miradi inakwenda kama ratiba ilivyopangwa, ili Mheshimiwa Rais asipate aibu.
Asiende kudhalilika kwa viongozi wenzie. Wewe uliomba hela tukakupa, mbona umeshindwa? Sijui mnanielewa. Bahati nzuri tumeomba extension, tutafanyiwa verification mwezi wa 9. Ndio maana mnaona sasa tunapita pita kuona jamani, status ikoje, mmekwama wapi, nini tatizo, migogoro ya nini? Kama unaona pesa inapokuja kuna shida, ni vizuri mkatuambia mapema, sisi tukapanga eneo lingine ndani ya halmashauri hiyo. Inaweza kuwa shida iko hapa Chanika, lakini tukienda kule kwa Mkata hakuna shida, watajenga, si ndio? Kwa hiyo next time mnapopokea fedha zozote za miradi, ni vizuri mkakaa kama kamati na mkakubaliana, jamani, hapa kuna msumbubwizo, kuliko kuendelea tunabishana bishana hapa, kule kuna shida, hakuna shida, eneo lipo, wananchi wako tayari na nini, pelekeni kule, mradi ufanye nini, uanze kwa wakati. Sina shida kwa sababu hapa kilichojitokeza ni tatizo la kiufundi la kiuongozi. Otherwise nadhani na nyinyi mngekuwa kwenye hawa 146 au kwenye hawa 30, lakini kwa hatua mliofikia na kwa jinsi mlivyo ni promise, nina hakika kabla ya tarehe 30 hapa kutakuwa na mabadiliko makubwa. Mimi niombe tu uongozi wa wilaya, wahandisi wetu na walimu wenzangu ambao tuko kwenye kamati na wajumbe wa kamati, tuongeze spidi ya kusimamia. Tusimamie kwa karibu na tuhakikishe mafundi wanafanya kazi usiku na mchana. Hatua zilipofika hakuna mahali pa kumwagilia zege. Mhandisi, kuna zege pale kwamba linataka limwagiliwe siku 7?
Hapana.
Hakuna.
Hapana.
Naomba kazi zile zifanyike usiku na mchana. Naondoka na taarifa yako hapa kwenye kitabu. Nashukuru sana, taarifa yako ni nzuri, inanionyesha picha halisi ya hatua ya ujenzi ilivyo. Ninaomba kabla ya tarehe 30 picha itakayokuja nione na madawati yamo ndani, nione kila kitu kimo ndani, ili tumwambie Mheshimiwa Rais sisi hatujashindwa kusimamia miradi.